Katika mwezi ukiwa na shahana, ukiwa na magomvi kifuani mwako, ni mushahin. Watu kama umekosana nao, waambie jamani, tusuluhishane. Kama haiwezekani, basi tusimamishe ugomvi kwanza, kipindi kitukufu hichi kipite, kwa sababu ni mwiko kuipokea hii miezi na vifundo ndani ya moyo. Lakini pia usiingie na bughdha, acha masengenyo, punguza dhambi, lakini kazana katika ibada. Yani hii si rehma ya Rajab, tunasema utatoka, utatoka. Na leo niongezee kitu kimoja ambacho leo tukifanye sana ndani ya Rajab. Unajua kitu gani? Sio kitu kikubwa kibinadamu, lakini kimungu ni kitu kikubwa, na hili ni jambo kubwa. Dua tu basi. Nasema leo Waislamu, dua zote, mtu yoyote, sampuli yoyote akiiomba inakubaliwa na Allah. Mwenyezi Mungu anapenda kuombwa. Mwenyezi Mungu anawapa mpaka wasiokuwa Waislamu wakimuomba kheri za dunia zao, na haya yamekuja ndani ya Qur'an. Narudia tena, mtu si Muislamu hasali sala tano, akiomba Allah anampa, na ameyaeleza ndani ya Qur'an. Mimi na wewe tunayesali ufikiri itakuwaje? Alafu mimi na wewe ni vipenzi vya Allah na tuna shida, hatujajua kushtaki. Sasa leo nataka tuondoshe zile shida zetu, na umma itakiwa uelekezwe huko maombi. Sasa wanawachuoni wanasema inna lillahi nafahatin fata'aradhu biha almubadara. Mwenyezi Mungu ana overtime za kazi anazozitoa. Ukiingia kwenye kampuni, kabla hujaanza kuapply kazi, kuna mambo unauliza, hapa vipi, ziko overtime? Overtime zipo, muda fulani kuna overtime na zote unaruhusiwa kuingia. Unamkuta mtu ule mshahara haumshughulishi, ile overtime ni pesa isiyokuwa na mapatano. Overtime ni kitu muhimu sana. Basi Mwenyezi Mungu anatuchukulia kwa kadri ya akili zetu, ameweka overtime. Sasa cha ajabu, overtime za kampuni zako unazijua, overtime za Mwenyezi Mungu huzijui. Ndio maana brother, usogei mbele, unakwama. Yaani pale kwenye overtime wewe unaacha, unasubiri mshahara, mshahara mpaka kiyama. Hizi overtime ni za kutengeneza mambo ya hapa duniani hapa, na wengi tumeharibikiwa sana. Angalia jua linavyowaka nje. Yaani ninavyokuambia, kuna mtu mdakatonge asipotoka analala njaa, hapo hujaugua. Kuna watu leo wanasafa, ana homa, anaenda hivyo hivyo, akukaliki nyumbani, unakaaje? Kwa mfano hali haikuruhusu, lakini wewe unaye Mungu. Mpango wa Mwenyezi Mungu si Muislamu kuwa maskini. Inatakiwa moyoni awepo Mungu na mfukoni iwepo pesa. Huu ndo mpango wa Mungu. Muumini anaenjoy, la tahinu wala tahzan, hana unyonge, hana huzni. Pesa mfukoni ipo na moyoni yuko Allah. Usiwe unakuja hapa mimbari wasema Allah mfanyaji, kaumba jua, kaumba mwezi, fahuwa razzaqu dhul quwwati almatin, ndo anayetoa ruzuku, kasema ataumba vipando, alafu ukitoka hapa huna nauli, unatembea kwa mguu. Mungu mfanyaji kakufanyia nini? Amekufanyia nini? Adwa. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wakikuuliza waja wangu kuhusiana na mimi Muhammad, mimi siko mbali. Fa inni qaribun, yani nipo karibu sana. Kazi yangu ujibu da'wata da'i idha da'an, nakubali maombi ya kila sampuli ya anayeniomba. Falyastajibu li, kuna sharti kidogo, aniitikie tu. Nikimuita Allahu akbar, Allahu akbar, aniitikie tu basi. Akiniitikia simpuuzi akiniomba huyu. Amman yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu su, mwenyewe anasema ni nani yule ambaye anaondosha matatizo yalosongwa na misukosuko pale atakaponiomba. Huku kwengine anasema idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, kumbukeni mlivyomuomba Mola wenu Muhammad na sahaba akakuitikieni. Hivyo ni vita vya Badri.
Mtume alikuwa anaomba, machozi yanadondoka. Yale machozi wakati yanadondoka, kila saa kilemba chake kinaenda chini, Abubakar anakiokota anamvalisha Mtume, anaomba kinaenda chini mpaka ardhi inakuwa tope kwa chozi la Mtume. Abubakar ni Siddiqi, si Mungu jamanini, lakini anamwambia Mtume, basi inatosha, Mungu kesha kujibu. Mungu kesha kujibu, kwa sababu dua ni kama chakula, na chakula utamu wake tia kachumvi kidogo. Unajua chumvi ya dua ni nini? Chozi. Muislamu, Allah anapenda chozi weye. Hakuna hata dunia nzima tokea imeumbwa kijiji chochote mtume wao aliomba adhabu ila iliwaangamiza. Miongoni mwao Sayyidina Yunus aliwaombea watu wake adhabu, na adhabu ikapangwa siku fulani inakuja, lakini kabla ile adhabu haijaja hawa watu wakatoa machozi wakamlilia Allah. Mungu kabadilisha system. Yunus mwenyewe alayhi salam alishangaa, haya mambo alioniahidi Mungu vipi? Ambia wapo watu washafanya yao wewe. Yani kama wewe Yunus ulikuwa unajua hivi, watu wengine wamejua za hivi. Shaongea na Mungu, Mungu kabadilisha system. Nani mwenye karama kama Nabii Musa? Mama mmoja na mmewe waambia Musa, tumezunguka tumemaliza miti shamba, waganga tumemaliza, mke wangu tasa hana uzazi, hebu katuulizie kwa Mwenyezi Mungu Rabbul Izza. Alipofika kule akaambia ndio hivyo, mume mgumba, mke tasa, hamna kizazi, waishi tu hivyo hivyo. Anapita mja wa Allah, wali wa Mungu, akakirimiwa na nyumba ile. Anamuuliza mwanamke yule, mna shida yoyote? Ambia shida ipo, lakini haiwezekani. Nabii wa Mungu, Mungu keshamueleza sisi shida yetu watoto hatuna mengine, hayo ya dunia Mungu keshatupa. Akaambia mtapata. Ambia we nabii wa Mungu kaambiwa na Mungu mwenyewe. Basi mja wa Allah akajificha pahala akatoa machozi. Mwenyezi Mungu, wewe unapenda chozi katika dua. Ad'uka kama amartani, na mimi ninakuomba kama ulivyoniamrisha. Fastajib li kama wa'adtani, nijibu mwenyewe kama ulivyoniahidi. Innaka la tukhlifu almi'ad, huendi kinyume na ahadi waombao unawapa wewe. Ibilisi kakuomba, rabbi andhirni ila yaumi yub'athun. Ibilisi anakuomba, naomba usiniue mpaka kiyama nipoteze waja wako. Na wewe ukaambia innaka anta minal mundharin, kwa sababu umeomba basi nitakuachia. Ibilisi umemkubalia. Ndo waja hawa usiwape watoto. Akashusha machozi. Fa in kana la yarjuka illa muhsinun, ikiwa hawatarajii kujibiwa dua ila waja wema. Faman dha alladhi yarhamu almujrim, nani atakayemjibia dua zake muovu kama mimi? Fala taruddanni khaibin khaibatain, usinirudishe mikono mitupu. Anaambia yule mama, nishamaliza dua mimi na nshati ya machozi. Mwezi haujapita mama mjamzito. Nabii Musa anapita, anaambiwa na yule mama, angalia nishajifungua tena, si mtoto mmoja. Wewe umetudanganya, umesema Mungu kasema hatuzai watoto, si hawa. Nabii Musa alikasirika sana, akaenda kumwambia Mwenyezi Mungu, sasa hapa nimefedheheka mimi, inaonekana muongo tena. Akamwambia sio muongo, we ni mkweli na yale nililosema ni sawa, lakini Musa wako waja. Inna lillahi ibadun futana, Mungu anawaja wenye mbinu na akili. Hao wakaniomba hao, siwezi wanasema lugha ya leo, siwezi kuchomoa. Yani unaweza ukaenda kwa bosi akampa huyu na we hakupi, inategemea zile swaga zako umeendaje wewe. Unajua kuomba? Si unajua hata zile barua za maombi application, mpaka unaenda kumtafuta msomi wa chuo, bwana niandikie, nataka kuapply kazi. Ile leta ile barua ulivyoiandika wenyewe wakiona sasa huyu mpeni kazi, kumbe hata hujaandika wewe. Andika ovyo ovyo uone, ambia huyu bwana hana lolote, msimpe kazi. Ile barua tu yenyewe, kwa sababu inaenda kwako, wakiona ambia huyu tunamtaka, tutatafuta hati nzuri, kwa sababu unaomba. Na wewe unaomba nini? Unajua kuomba? Basi kuna waja wakiniomba siwezi kuwanyima. Yuko mja kaniomba, kamimina machozi yake, nimempa. Narudia neno langu tena, dua zote zinajibiwa, ile ile ya kwako pia imejibiwa, isipokuwa dua Kwa kumalizia hotuba yangu inajibiwa kwa njia kuu tatu. Hebu isikilizie hii njia kidogo. Mwenyezi Mungu ameahidi kwa izza yake na utukufu wake, mkiniomba chochote kuhusiana na akhera yenu, ukiomba akhera atakupa na ziada, hata kile ambacho hujaomba atakupa. Na ukiomba akhera usiombe mambo madogo. Mtume anasema mkimwomba Mungu pepo, isaluhu firdaus, ombeni pepo ya Firdaus, pepo ya ukazi, pepo ya mitume. Kwa hiyo ukiomba chochote kuhusu akhera anakupa na ziada. Lakini mkiomba chochote kuhusiana na dunia yenu, so hii dunia ina hadaa nyingi, anasema kwanza atapima maslahi yenu. Na Mwenyezi Mungu namuomba asitupe tu, kwanza apime maslahi yetu. Kuna baadhi ya watu Mungu hawapi kwa sababu akiwapa wallahi ndo wazinzi wa kesho, akiwapa ndo mafisadi wa kesho, akiwapa msikitini huwapati tena maisha. Sasa Mwenyezi Mungu utakapomuomba lazima akupe, isipokuwa sasa kukupa kwake kupo kama kufuatavyo. Akitaka kukupa anatizama usalama wa akhira yako. Akiona una makosa na wewe ni wa kuchomwa, anapima maslahi yako. Huyu kuliko nimpe, kwanza nimuondoshee ghadhabu zangu. Ina maana gani nimpe astareheke afu kesho nije kumchoma? Kwa sababu Mtume anasema yule mtu ambaye atapewa kila kitu cha kidunia hana jekejeke wala kutamani, akichukuliwa baadaye akiingizwa motoni sekunde moja tu kisha akatolewa, anaulizwa, ishawahi kupita raha yoyote we katika dunia? Ushawahi kupata pesa? Atasema, ya Rabbi, sijawahi kupata raha maisha, nimetokea kuzaliwa mateso mpaka leo motoni. Yani sekunde moja ya motoni ishamsahaulisha neema zote hizi. Kwa hiyo ukiomba kwanza anamaliza balaa zako hizi. Ukiendelea kuomba anazidi kumaliza zile balaa. Mwisho utaomba zile balaa zitaisha. Zikishaisha zile balaa unaomba tena, anataka kupurulia, anaangalia kadari ulizokadiriwa. Umekadiriwa wewe ugongwe na bodaboda ukatike mguu, lakini usife. Hii ni dhiki kubwa sana. Amekadiria wewe utakuwa mwanaume sahihi, lakini siku tu ghafla utajikuta si mwanaume wa sawa sawa, utadaiwa talaka. Sasa Mungu kabla hajaujaza mfuko anakuondoshea haya mabalaa. We uoni, we unalawama tu. Tumeambiwa na mashehe Ramadhani dua zinakubalika, mimi sioni, naomba sana hizo sala za Mtume usiku na kesha nazo. Umeomba we sana wewe umeomba wewe. Mtu anajifungia ndani ya chumba wiki nzima, mwezi mzima anaomba. Yani siri ya kupewa uzidishe mpaka useme nina imani hapa juu kule kushakaa sawa sawa. Si sisi tu, wallahi maswahaba ilianza hivyo hivyo mpaka wakatingishika. Mtume walladhina amanu ma, Mtume na waumini wanahoji mata nasrullah. Yani sahaba kaenda kwa Mtume katika vita vya Handak, amefunga jiwe tumboni kwa njaa na pepesuka, ambia haya mata nasrullah, hiyo nusra ya Mungu tumeambia inna lanansuru rusuluna walladhina amanu, eti watanusuriwa mitume na walioamini. Iko wapi nusra? Tunakufa na njaa ya Rasulullah. Mtume naye anafunua tumbo lake, yeye kafunga mawe mawili, yani njaa yake kali zaidi kuliko sahaba. Asema ala inna nasrullahi karib, nusra inakuja. Abu Huraira anasema alikuwa akidondoka chini, yani kama mtu wa kifafa, usra, watu wanamwekea mguu. Yani mtu wa kifafa ukimwekea mguu shingoni, ile harufu ya miguu yako anaamka anapata nafuu. Basi watu wanamkanyaga, ndio tiba ya zamani, wanajua kifafa. Sahaba Mtume ana kifafa, ambia wallahi haikuwa kifafa, njaa. Haya siku mbili tatu ajala. Wakaambiwa zidisheni. Maslahi yao ya akhera ilivyokaa sawa, Mwenyezi Mungu fataha lahum barakatin minas sama. Hapo Mwenyezi Mungu akaanza kuwamiminia baraka za mbinguni. Wanafanya mchezo nini? Mpaka wale mabinti wa kifalme wakawa mahausigeli wao. Abu Huraira yuko mezani anakula, anafuta mikono na kitambaa cha hariri, analia machozi, anasema kufunguliwa gani huko? Isije ikawa ndo tunalipwa hapa hapa, huko hakuna kitu. Ambia huko kushakamilika, hizo ni baraka tu hizi.
Hivi unaamini kuna kipindi inafikia Mungu anaanza kukufungulia? Wallahi mpaka ukiokota hata matakataka unapata pesa. Kila unalolifanya mambo yanakuwa tiki tu. Wanasema hujakomaa sawa sawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akiona akhira huna balaa na mitihani aliyokukadiria hapa umeiondosha kwa dua, kwa sababu la yaruddu alqadar illa bidua, kadari siku zote zinarudishwa na dua. Sasa ukiondosha hii mitihani huna, unamuomba Mungu. Sasa anataka kuondosha balaa zako mbinguni, akuta zishaondoka. Anataka kukuondolea mitihani na kesi zako, anakuta huna. Kilichobakia nini? Ni kupewa tu. Ndio pale utakuta rakaa mbili zako zina thamani. Unasema wapo watu sijawahi hata siku moja kumwomba Mungu asinipe. Yani wewe ndio unaanza kuingia kwenye yale mafungu ya dua, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ukisoma mara 110, basi lolote uloomba ndani ya masaa 12 lazima upewe, unaliona unapewa. Na ukimwombea mtu anapewa, kwa sababu wewe tayari ushavuka hiyo linki, una martaba ya hali ya juu. Anayemsalia Mtume mara 100 kwa siku ataondoshewa shida 10. Wallahi unafanya kuzihesabu hii na hii na hii na hii na hii zimeondoka. Yani unaingia kwenye ahadi kwa sababu umekwenda na target. Wewe umemshiba Allah vizuri, imani inaokoa. Sasa hizi dua hizi kuomba zina mlolongo wake, na hizi dua kuna kipindi ukiomba lazima uwe unaelewa Muislamu, uwe unaelewa. Si kwamba haya tunayoyafanya kila siku yanaenda mbinguni. Kakwambia nani? Hizi sala zote hizi za wiki nzima zote muallaqun baina sama, zimetundikwa hapo, zinapanda siku moja tu. Unajua siku gani? Alhamis. Alhamis Mtume anapenda kufunga, akaulizwa kwa nini siku ya Alhamisi unafunga? Ambia kwa sababu ni yaumun tu'radhu amalul ibad, matendo, dua, sadaka za watu siku ya Alhamisi ndo yuftah abwaba sama, zinafunguliwa. Sasa na mimi nasindikiza na saumu nitajike, kumbe leo amefunga. Kwa hiyo anayeomba Alhamisi dua yake ipo karibu, lakini sasa kuna matatizo mengine hayasubiri Alhamisi. Wewe una kesi yenyewe Jumatano, Alhamisi bado. Sasa nataka haraka haraka hizi ripoti zijibiwe. Fihi nafahati, ndo kuna ile mida sasa ya ofa. Baada ya sala ya faradhi ukiomba dua pale haisubiri Alhamisi, moja kwa moja inatoboa. Kati ya adhana na iqama ukiomba dua pale pale moja kwa moja inatoboa. Siku ikinyesha mvua, kila tone moja linashuka na malaika, ukiomba dua pale pale inatoboa. Lakini kipindi kama hiki cha Rajab, ukiomba mamia ya dua hayasubiri, yanakwenda, na dua yake inakuwa si dua kama ya miezi ya kawaida. Sasa imeingia hii Rajab, tuvune Waislamu, tuondoshe matatizo yetu. Tunamwomba Mungu atakabali dua zetu.